Oi, ni aje ni aje, karibu sana AYO TV, na leo AYO TV tunaendelea kuangalizia zile story ambazo zimeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram. Unajua kama kawaida hapa hapa lazima tu Google zile maudambwidambwi zote, alafu tukusogezee karibu. Kama hukupata nafasi ya kuziona basi tukuoneshe, na kama ulikuwa umeona ila hujaelewa basi tukueleweshe zaidi ama tukudokozee zaidi kufahamu zaidi. Leo kwenye mtandao wa Instagram nimegumiana na hii story moja ambayo inamhusu Aunt Ezekiel, na hii ni kuhusiana na issue ya kimahusiano yake mapenzi. Inadaiwa kwamba yeye na Mose Iyobo wameachana na zimeendelea mambo mengi sana mtandaoni, licha ya kwamba wao wawili either Mose na yeye wamekataa kukiri kwamba ni kweli wameachana ama nini, lakini asilimia kubwa inaonyesha hivyo. Hata AYO TV tuliwahi kufanya mahojiano naye tukamuuliza kuhusiana na hilo, akasema wako sawa, ila hakutaka kuendelea kuongea zaidi, na mwisho wa siku akasema hapendi kulizungumzia hilo. Ila sasa hivi imechukua tena sura nyingine hilo swala kwenye mtandao baada ya yeye kuposti picha inayomuonyesha picha moja iko single anaangalia movie kwenye laptop, na picha ya pili inaonyesha kwamba mwanamke yuko na mwanaume wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa akajiuliza, akaweka caption ambayo imekuwa na maswali na akasema kwamba nimechoka kuishi namba B walai, alafu akaweka date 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 date, alafu akaweka hashtag ya kusema sijui niamie A. Umeona? Yaani kama anauliza hivi kwa maana kwamba hiyo namba B ni inamuonyesha mwanamke akiwa anaangalia laptop na movie kama yuko single hivi, yuko alone. Alafu hiyo B, hiyo A inamuonyesha mwanamke akiwa na mwanaume kwenye mahusiano ya kimapenzi. So tuendelee kuamini kwamba Aunt Ezekiel yuko single na anatamani sasa kuingia kwenye mahusiano. Kwa maana hiyo atakuwa ameachana na Mose Iyobo ambaye ni baba mtoto wake ambaye amezaa naye mtoto mmoja, ama ni vipi? Comment za watu zimekuwa nyingi na tofauti tofauti. Watu wengi wamekuwa wakicomment, wakiwemo baadhi ya mastaa. Nilikuwa naona kina Esma Platnumz wamecomment akamwambia, mbona mapema mno kuhamia A? Ina maana wanafahamu kwamba ameachana. Lakini pia nilikuwa najaribu kuangalia Wolper naye alicomment, star huyu kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Movie. Okay. Ye Wolper aliandika hivi, alimention Esma akasema, we kuweza somo aku mwenzangu na mruhusu B kuna tesa, ila nataka mwafaka kule maana bado nawapenda wawe pamoja. Njoo soma komenti zenu na Yuda Aunt Ezekiel, akammention Aunt Ezekiel alafu akaandika mambo kunoga. Umeelewa? Aunt akaja akamjibu pale pale akamwambia Wolper, mimi mwenyewe nilikupenda ukiwa na ndugu yangu, ila uligoma kabisa, nikakubali tu uende kule. Umeelewa eh? Yaani kama naye Wolper alikuwa mahali ambapo Aunt Ezekiel alikuwa anapapenda ila Wolper yeye hakupapenda, kwa hivyo. Lakini Husna Sergeant akaja akaweka emoji za kucheka cheka. Roy Jones akaja akacomment akasema umeyataka mwenye, kwa nini akuumize? Kama swali akamuuliza. Alafu Auntie akasema hapo sasa jamani. Auntie ya kuishia hapo, akaendelea na alichoendelea kilichofuata au post iliyofuata, aliposti yeye, yani mwanamke ambaye anadaiwa ni yeye, alafu pembeni mwanaume ambaye hakuonekana sura ni nani. Kwa mwanaume anaonekana mgongo na yeye akiwa anaonekana mgongo, alafu wote wametazama kule wakiwa kitandani. Watu wakajiuliza huyu ndo shemeji mpya? Huyu ni nani? Wako wengine wakajiuliza je, ni movie ama ni nini kinaendelea? Umeona, akaweka tu caption ya kwamba kama anatafakari hivi, yani akaweka emoji ya kutafakari hivi. Umeona, kuandika mambo mengi. Lakini comment za watu zikaendelea kuwa nyingi, wengine wakidai kumekucha, ngoja niweke bando la kutosha. Lakini pia wengine wanasema jamani, new Kiben 10 in town, asante auntie. Wengine wakaandika muhabbat, mwingine akaandika mbongo ngafu. Yani comment zikazidi kuwa nyingi, wengi wakihisi kwamba huyo ndiye mpenzi mpya wa Aunt Ezekiel. Wewe unahisi nini? Drop comment yako hapo chini. Unahisi auntie ameachana kule kwa ni sahihi aingie kwenye mahusiano mapya? Ama kama uelewi elewi na wewe pia usisahau andika comment yako hapo chini, alafu mimi nitakuja kuzipitia na tutajitahidi kumtafuta Aunt Ezekiel ama Mose Iyobo ili tuweze kupiga naye story zaidi. Tofauti na hiyo, ninao hii nyingine nimalizane nayo, ni inamhusu Zari the Boss Lady all the way from South Africa. Ebana, ameendelea kuacha maswali mengi sana kwa baadhi ya watu. Unajua Zari amefanya nini? Ebana, Zari ameanza kuonyesha kwamba tayari rasmi yuko kwenye penzi jipya, yani yuko na mwanaume mwingine. Tulikuwa tunafahamu kwamba waliachana na Diamond Platnumz, lakini hatukujua kama Zari ameshaanza mahusiano. Tuliona Diamond ameanza mahusiano na ameonyesha. Sasa Zari alikuwa anatuonyesha onyesha mazingira fulani kama kuna mtu, lakini hakuwa serious sana. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, Zari amemposti mwanaume ambaye amemshika kiuno akiwa amesimama nyuma yake, huku amevaa kofia lakini ameinamisha sura, haijaonekana ni mwanaume gani ama ni nani. Ina maana hakutaka kumuonyesha kwa watu kwamba ni nani. Lakini caption yake sasa ndio ikaendelea kuaminisha watu kwamba Zari tayari yuko kwenye mahusiano haswa na mwanaume huyo, ambapo aliambatanisha na caption alipopost hiyo picha, aliambatanisha na caption hii hapa ambayo inasomeka, aliandika kwa Kiingereza lakini mimi nitakusomea kwa Kiswahili, ikiwa ina maana kwamba nilishakuwepo hapo kabla na bado haileti maana kwangu. Sawa, sijiwezi, inabidi nikubali. Unataka kujua kwa nini?
Nakupa vyangu vyote na mjenga mwanaume wangu. Mimi sio wale wanaochukua, ni wale ambao wanaangalia kile ambacho tunacho na kuzingatia jinsi tunavyoweza kufanya baraka ziwe mara mbili au tatu. Kupitia wewe nimejifunza vingi na yashukuru maisha yenyewe kwa sababu ya unyenyekevu wako. Kuwa huwa ninawaza milele yangu, lakini sina wazo itakavyokuwa. Watoto watano, wanaume wengine na kadhalika, lakini ulinipata mimi mwanamke mwenye mvuto. Wow, sijabarikiwa bado. Nakupenda sana Mr. M. Sio kuhusu vitu unavyonipatia, nimeviona vizuri na vikubwa zaidi, lakini ni moyo wako, utu wako na jinsi unavyonifanya nijisikie mimi na watoto wangu. Inahitaji ujasiri mkubwa kutoka kwako Mr. M. Watoto watano, miaka 38. Wow, umetumwa na mbingu mpenzi. Kilichosemwa niishie hapa na kupenda M. Umeona, hiyo ni moja ya kitu ambayo au ni caption ambayo ameiandika Zari the Boss Lady. Caption fulani ya kimahaba, ya kimapenzi, na hii inatuaminisha kwamba Zari tayari yuko kwenye mahusiano mapya na jamaa anayefahamika kwa jina la Mr. M. Swali langu, M ni nani? Ha? Hebu niulize, M ni nani? Unahisi M atakuwa ni nani? Hiyo nayo nakuachia wewe. Drop comment yako hapo chini uniambie M ni nani. Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye Instagram page yetu na Facebook page yetu ambayo ni Millard Ayo. Pia endelea kutembelea hata pale kwangu ukiandika video_vidoxi, udambwi dambwi zaidi utaendelea kuja hapa pale na kule. Kila kona tuna Google, afu tunakusogezea hapa hapa. This is AYO TV, my name is Video Vidox. Salute sana kwako.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.